Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Ndugu wanahabari, kwa leo kikao chetu cha baraza tumehitimisha kwa robo hii ya pili ya mwaka 2021 2022. Lakini katika utekelezaji wetu wa hii robo, makubwa zaidi ambayo yalijitokeza ni pamoja na ujenzi wa madarasa ambayo tulitumia takribani miezi miwili kutokana na fedha tulizozipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo zilikuwa ni maarufu kwa jina la Uviko 19. Sisi kwenye hizo fedha tuliweza kupata madarasa 34. Madarasa 30 yalienda zaidi kwenye shule za sekondari na madarasa 4 kwa hizi shule zinazoitwa shikizi. Hivi ninavyoongea leo, baada ya kumaliza hii robo ya pili, madarasa yote yale yamekamilika, na sisi kama baraza la madiwani tumekagua, lakini pia kamati mbalimbali zikiwepo kamati za siasa za wilaya na mkoa za Chama cha Mapinduzi, nao wamepitia hiyo miradi na kujiridhisha kwamba vimefanyika kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya kwamba value for money haikuwa shida tena hata kwa yule ambaye sio mtaalamu wa ufundi wa ujenzi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana serikali yetu kupitia rais wetu kwa namna ilivyobuni hilo zoezi. Baada ya kuzipata zile fedha, limetukimbiza spidi kubwa sana ambayo pengine tungetumia huenda miaka 10 au zaidi kufikia kile kiwango ambacho tumeweza kuyapata hayo madarasa kwa nchi nzima. Kwa hiyo nitoe shukrani sana na niseme Mwenyezi Mungu amlinde Mheshimiwa Rais, awe na afya njema katika utekelezaji wa haya majukumu kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Tanzania. Lakini yako mengine ambayo tumeyagusia pia upande wa afya, niseme kwa Kigamboni mpaka sasa kuna vituo vya afya viwili vinavyoendelea kujengwa, ikiwemo na kata ya Kisarawe tu Chekeni Mwasonga, lakini pia na kata ya Pemba Mnazi eneo la Tundwi Songani. Ukiangalia kwa jinsi ilivyo manispaa yetu, yani ni karibia kila kata, ukiacha kata moja ya Tungi, zote zina vituo vya afya na zahanati, na maeneo mengine utakuta vituo vya afya sasa vinaelekea kuwa viwili, zikiwepo na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwezeshaji mkubwa huu wa kutoka serikali kuu, lakini pia na vyanzo vyetu vya fedha za ndani kwa namna ambavyo pia tunazipata kwa bajeti yetu, lakini tunazisimamia kwa uhakika ili kuweza kuhakikisha kuwa asilimia tuliopewa kwa mujibu wa taratibu wa asilimia 60 kupeleka kwenye maendeleo, tunalitekeleza hilo kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Kigamboni.
Majina yangu naitwa Sanya Muhidini Bunaya, diwani wa kata ya Kimbiji, lakini mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira Kigamboni. Leo tulikuwa na kikao cha baraza ya uwasilishaji taarifa za kata pamoja na taarifa za robo ya pili ya mwaka. Katika mambo ya msingi ambayo tumeweza kuyajadili, moja kuhusiana na kata, zile changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo kila mheshimiwa diwani amepata muda wa kuwasilisha changamoto zile ambazo wananchi wake wamemfikishia, na yeye ameona ni sehemu sahihi kabisa kwenye kikao hichi cha baraza kuwasilisha ili ziende katika utekelezaji. Lakini lile baraza lenyewe hasa kusudio ambalo ni robo ya pili ni kuangalia mapato na matumizi, lakini kuangalia taarifa za kazi mbalimbali zilizofanywa na halmashauri yetu ya manispaa Kigamboni. Lakini pia kuna mambo ambayo yamejitokeza mbalimbali, na sisi kama wawakilishi wa wananchi ilipaswa tuwasilishe ili wataalamu wetu waende wakafanyie kazi. Nayo ni kama yafuatayo. Moja, tumetoa azimio la eneo la feri pale stendi kwenye ukuta wa chuo. Wataalamu wetu waende wakafuatilie, kwa sababu eneo hilo ni Reserve ya TANROADS. Sasa tumeona limezungushwa uzio na wale vijana wetu wa bodaboda pamoja na bajaji walikuwa wanafanya biashara hapo wameondolewa. Sasa lile kwetu sisi kama wawakilishi wao tumeguswa nalo. Kwa hiyo tumetoa agizo hilo wataalamu wetu waende wakafuatilie kujua pale ni nani aliyozungusha huo uzio. Lakini la pili, pia tumekubaliana katika mambo mbalimbali ya msingi, ni pamoja na maeneo ya shule yale ambayo tumeona yana migogoro ya mipaka. Tumetoa maagizo wataalamu wetu nao waende kufuatilia kwa ajili ya kuweka sawa. Lakini pia maeneo ya machinga ya biashara ya hapa halmashauri, tumesema halmashauri kwa maana mkurugenzi atoe tena matangazo ili vijana wale wote wa machinga ambao bado hawajapata nafasi za biashara basi waweze kuja na wapangiwe maeneo maalum kwa ajili ya kufanya zile biashara zao, na mengineyo mengi ambayo tumeweza kuwazungumza ni msingi, lakini tumeonea yapo makuu kama matatu hayo ambayo tumeweza kuyasemea na wataalamu wetu waweze wakafanyie kazi na baadaye watupe mrejesho wa utekelezaji.
Naitwa Zuhura Mohamed Dola, ni diwani wa viti maalum katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Leo sisi tulikuwa na baraza letu ambalo tulikuwa tumeazimia mambo muhimu ni kuwasilisha taarifa za kata. Kila kata imewasilisha taarifa zake pamoja na changamoto. Baadhi ya changamoto hizo ni nyingi nyingi, lakini hasa hasa tulitia mkazo masuala ya shule zetu nyingi hazijapimwa ili ziweze kupimwa, na pia hazina uzio, hususan maeneo yasiyopimwa. Shule nyingi ziko katika maeneo ya squatter. Hivyo basi hupelekea wanafunzi kutoroka na pia wananchi kuvamia yale maeneo ya shule zetu za msingi na sekondari. Hivyo basi tulikuwa tumeweka maazimio kwamba ifanye jitihada za makusudi halmashauri yetu wafanye wakajenge uzio ili kuepusha utoro wa wanafunzi. Mengine mambo ambayo tuliyoyajadili kuhusu wamachinga wajengewe hususan sehemu maalum, kwa sababu kule walikotoka wengine hawana uwezo. Kama halmashauri ichukue jukumu la kuwajengea ili wao waje wagawiwe vizimba kwa ajili ya kufanya biashara. Mengine tena tuliyozungumza ni kwamba halmashauri yetu ijitahidi kutununulia greda kwa ajili ya kusafisha barabara zetu za mitaa. Imekuwa ni kero kubwa kwa wananchi, hususan sisi madiwani tunakuwa tunaahidi mambo mengi wakati tunapoingia kwenye chaguzi. Kwa hiyo sasa tutakaporudi tena kuomba kura kupata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, tutaulizwa nini kilichofanyika, mbona barabara hazijengwi? Kwa hiyo hilo nalo pia tumelitilia mkazo, tupate greda la kusafisha barabara zetu za mitaa. Asante, naomba kuwasilisha.